Kwanza ligi msimu huu ni ngumu sana ndugu yangu. Tuna ligi moja ngumu kweli kweli. Kuna ligi moja ngumu sana season hii. Tena hapa ndugu zangu waandishi wa habari, kakaangu Karim Boimanda atanisamehe kama anaingilia majukumu yake. Lakini sisi waandishi wa habari hatuitendei haki ligi yetu ya Tanzania. Kama nawakosea na nyie mtaniwia radhi, lakini hili siwezi kulifumbia macho. Hatuitendei haki ligi. Unaona, nazungumza jambo la kutendea haki, Marco Mzumbe kazima kamera. Shida hiyo. Hapa hapa mmeona shida ilipo, kwamba stori ya ligi kuu hatujaifanya kuwa na thamani. Stori ya ligi hii ya mwaka huu ni ligi ngumu kweli kweli, lakini hatujaipa thamani inayotakiwa ipewe. Sisi ni mahodari kusema ligi yetu ni ya tano, lakini hatujui kwa nini ligi yetu imeshika nafasi ya tano. Hatuzungumzi. Mimi juzi nilikuwa na asubuhi nimeamka, usiku nafikiri usiku Yanga tulikuwa tunacheza, alafu Simba wanacheza usiku. Sijui ilikuwa mechi gani hapa katikati hapa. Nimefungua asubuhi redio kwenye gari na kula uchambuzi nikiwa nakuja kazini. Watu wanavyozungumza hizo mechi, wallahi wabillahi, kama una akiba yako unataka kulipa kiingilio uende uwanjani, hauendi. Hiyo mechi inachambuliwa kana kwamba kuna timu ya wakubwa inacheza na timu ya watoto. Yaani hakuna competition. Mtu anakuambia hamna mechi humo. Mtu kwenye redio huyo ni mwandishi huyo, tena mwandishi wa sports, anakula anapendeza kwa sababu ya ligi hii. Tusidanganyane hapa, hatupendezi kwa ajili ya Premier League, uongo. Hii ligi hii inatupendezesha, hii ligi yetu hii. Lakini mtu anayezungumza hiyo mechi kama takataka fulani tu hivi, hamna mechi humo. Yaani ameulizwa swali, bwana unaionaje? Hamna mechi humo. Serious. Wenzetu, yani angalieni huko wenzetu, mechi hata zikiwa timu za katikati kwenye msimamo zinavyopewa thamani. Sisi hatuitendei haki ligi yetu. Na hili ni jukumu letu sisi media. Shida moja ni kwamba hatuoni madhara yake. Yaani nyie tunafikiri kwamba wewe ukisema kwamba hamna mechi takataka humo, unakuwa negative kwenye programu yako wiki nzima. Yaani wewe mada yako positive inapokuja kuchambuliwa soka la kimataifa, pale unakuwa mchambuzi pale na unakuwa mwandishi vizuri pale. Unajua Pep Guardiola 4-5-1 hii kidogo kama inamsumbua, lakini ukiangalia hawa Brentford wanacheza sana. Yaani mtu anakuelezea mpira, akiambiwa Mbeya City na Coast, hamna mpira humo. Simba anacheza na Mbeya City, ajipigia tu kirahisi huyo. Tunafikiri kusema hivi hakuna madhara na sisi, lakini nitawaambia ukweli jamani, gurudumu la madhara ya kauli zetu, gurudumu la madhara ya uvivu wetu wa kuipa thamani ligi yetu utaturudia, na sio muda mrefu. Na pengine umeshaanza kuturudia, hatusemi tu, lakini inakwenda hii. Wewe unaathiri mapato namba moja. Ukishasema hamna mechi, maana yake Coastal Union na Mbeya City hamna mtu kuangalia hiyo mechi. Uwanja hamna atakayeenda uwanjani. Tushamwambia kasi asubuhi kwamba hiyo mechi ni kidagaa, hamna kitu. Hamna atakachokiona. Hata lipa, umeathiri mapato ya timu. Unajiona wewe uko safe. Umeathiri mapato ya TV, mtu mwenye haki za matangazo. Hamna atakayelipia kingamuzi kwa sababu ushamwambia hamna mechi. Tunakwenda, wewe umekaa hapa unaendelea kuchambua. Utafanya athari ya sponsor kuleta tangazo kwenye kipindi chako. Kwa nini? Kwa sababu Mtanzania hana tena hamu ya kusikiliza soka la nyumbani kwa sababu halina mvuto. Kaambiwa hamna mechi humu. Hata tangazo hata leta, kwa sababu idadi ya wasikilizaji itakuwa ndogo. Yaani mimi sasa hivi nikisikia kuna mjadala wa mechi za Tanzania nitahamisha.
Itakwenda, alafu na wewe utaambiwa mwezi huu mshahara hakuna. Tusubiri mwezi ujao. Inafika miezi mitatu, inafika miezi minne. Unaanza kusema bosi bwana halipi siku hizi, media zinakufa. Kumbe wewe ndio umeua media yako. Kwa kauli moja tu ya kuidharau mechi ya Coast na Mbeya City. Kwa kauli moja ya kuidharau mechi ya Yanga labda na Fountain Gate, kuiona kama sio mechi. Jamani, huu kalila swala la msingi kweli kweli hapa. Sisi tunatakiwa tuwe mabalozi wa kwanza wa kuilinda chapa ya ligi yetu. Ndiyo inatuweka mjini. Ndiyo inatufanya sisi tuheshimike. Mavala, hamna aliyekujua wewe kwa sababu Bayern Munich kakangu, nikuja kumrekodi Dickson Job pale bandarini akiwa amezuiwa. Hamna aliyekujua wewe unamrekodi sijui Messi au hamna. Wanakujua kwa sababu ya ligi yetu hii. Si ndio? Tukitangaza Media Day watu waje kwenye Media Day. Mtu anakuja pale, ligi imecheza michezo sio mitano, sita, saba hapa. Maswali yako mengi, mtu anakuja pale kwa kocha. Wewe unaonaje Mpanzu akikaa kwenye timu yako? Anatafuta story ya shoti, kapigisha pale, picha zimetoka, kazima mic, kaondoka. Wakati mwingine nawaambia very serious, wakati mwingine shida hata za hawa viongozi mnatoa nyie. Sasa hivi viongozi wa mpira wakienda uwanjani wanatembea na mabodyguard. Viongozi wa football sasa hivi wanakwenda wanatembea na mabodyguard. Football hii kwa sababu yetu sisi waandishi hatufanyi research, hatufanyi uchunguzi, mtu ukishakaa tu kwenye mic yako unazungumza kwa utashi wako, unaponda tu, unaponda basi. Unaponda tu. Wewe unasigina tu. Kwa sababu hiyo kitu ukishasigina ikiwekwa Instagram kuna comment 3000 umepata. Safi. Mimi najadiliwa kishenzi na trendi. Kumbe unatrendisha pia mshahara wako ukosekane. Juzi nimeona clip. Kuna kiongozi mmoja amekimbia kwenye gari. Subhanallah, Mungu atuepushe. Mtu ana mwili kidogo mkubwa mkubwa, akatoka kwenye zile ngazi za kwa Mkapa. Kama unaangalia movie hivi, dumbukia kwenye gari, gia, yani gari imepumzishwa kwenye gia. Kaingia, mlango ufungwa kitu. Mashabiki wanakimbiza gari. Sicheke, sisi tumeshiriki kwenye hayo mambo. Msingi wa kuyasema haya ndugu zangu ni tulindeni na sisi chakula chetu. Chakula chetu ni ligi kuu. Msosi wetu unaotupendezesha ni ligi kuu ya Tanzania. Tukiipa thamani ligi yetu, thamani ya kazi zetu na media zitapanda. Hichi ninachowaambia hapa pengine hamtaambiwa hivi karibuni, au mnasubiri, sababu tumezoea sisi. Siku moja iandaliwe media day, aje mtu kavaa suti anazungumza Kiingereza, anawaambia, ndio mnaanza kunoti. Ah, kumbe kweli, kwa sababu kuna English imeingia hapa, anaongea Kizaramo hapa. Lakini ukweli sisi kuhusu ligi msimu huu ni ngumu kweli kweli. Nitakuwa muongo kama nikisema kwamba Yanga ina uhakika wa kuchukua ubingwa msimu huu. Ningeweza kusema hivyo msimu, lakini msimu huu ndugu yangu ngoma ngumu. Nimeangalia mechi ya Coast, subhanallah. Hivi mnajua Coast hawakupoteza muda. Kile kitu kilinishangaza mimi. Kawaida ya timu hizi ukienda kwenye mechi za mkoani zinatafuta sare, kipa anatibiwa dakika 10 na dakika 20. Coast walikuwa na dhamira ya kutufunga. Yaani kipa mpira ukitoka anauchukua anaweka chini, mbungi ipigwe. Hatuja experience hicho kitu muda mrefu kwenye ligi ya Tanzania. Hatuja experience muda mrefu ligi ya Tanzania, timu daraja la Coast inaikimbiza Yanga eti haitaki kupoteza muda. Upande chanya wa ile mechi ni huo kwamba Coast imeingia inataka kushinda mechi dhidi ya Yanga. Hawana excuse, wanaikimbiza Yanga. Huku majukwani watu wamehamasika, watu wamechangamka, majumbani kila mtu anafuatilia. Hiyo ndo ligi sasa, na ndio ugumu ambao uko msimu huu. Kwa hiyo ndugu yangu, tunataka tufanye kazi kama Yanga, tupambane kweli kweli. Ligi msimu huu ni ngumu.
Tupambane, tuhakikishe kila mechi tunajiandaa vizuri. Tumeona mechi hapa msimu huu, mechi ambayo tumeshinda goli nyingi ni KMC, goli 4. Sio utaratibu wetu Yanga huo. Si utaratibu wetu, 5-5 hizi ni shughuli za kawaida kabisa. Lakini msimu huu goli 2 tutatafuta kwa tochi, ndugu zangu, ligi ngumu. Nyie mnazungumza tu Yanga quality imedrop. Sawa, lakini wapinzani mnawaonaje? Mnawaonaje wapinzani ndugu zanguni? Ligi ngumu. Kama Coast amekataa kupoteza muda Dodoma, maana yake watu wadogo sasa hivi hawana heshima ya mpira, wanakuja tu. Ukujipanga vizuri wanakushona. Yaani mambo sio mimi mtu mkubwa sio, watu hawana sasa hivi, watu wamejipanga, watu wako fiti. Kama haukujiandaa watu wanakushona. Kwa hiyo sisi bwana tupo kwenye mapambano na tunahakikisha inshallah dirisha dogo.